Kama kuna watu walipokea vizuri kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa Mtwara,
Ni watu wa Kakonko.
wakati akikipongeza kituo cha utafiti cha Naliendele, hiyo ni baada ya kuzindua juisi ya korosho na kutaka wafanye tafiti ili hata kama itawezekana kutengeneza gongo iliyopimwa na kiwango kizuri, ifanye hivyo kuliko kudharau vya kwetu na kukubali vya wenzetu.
Hey. Ndio.
Sasa huko katika kijiji cha Rusenga, kata ya Gwanumpu, wilayani Kakonko mkoani Kigoma, kazi bwana imeanza.
Ndio.
Wakazi wa eneo hilo wamesema wao hawalimi korosho, lakini wanalima mihogo na mihogo yao wamefanya sasa kuwa fursa kwa kutengeneza gongo.
Ehe.
Lakini basi wanataka waitengeneze nyingi, halafu ikapimwe kwa mkemia mkuu na kuingia mtaani.
Nyingine.
Ilikuwa ni katika kikao kati ya wananchi na serikali yao ya kata. Wananchi hao wakamtaka diwani wa kata hiyo atafute kibali cha kutengeneza gongo ya mihogo, maana wao hawana korosho.
Kwa hiyo inaitwa cassava nini? Cassava vodka au makesa kama pombe kali hivi.
Nitapata jina tu. Kuna watu wabunifu sana kutengeneza majina.
Cassava za.
Hebu tumsikilize mwananchi huyu hapa ambaye alikuwepo katika kikao hicho.
Kuna wengine watanielewa vizuri, wengine watanielewa vibaya, lakini yote mambo ndo nitaka niulize. Mheshimiwa Diwani, mimi nitaka nijue, juzi wakati rais yuko Mtwara aliwaruhusu wananchi wa Mtwara kwamba kwa wale wanaopenda kupinduka ndani ya dakika 2 watengeneze gongo ya korosho. Sasa na mimi huku korosho sina, na kwenye mitandao ya kijamii hilo lipo, gongo inatokana na mihogo. Sasa kufuatana na tamshi hili,
Sawa.
Huyu mtaalamu kabisa.
ili nikianza kutengeneza gongo nichukue hatua zipi? Kwa sababu huku gongo inayopatikana ni ya mihogo. Kwa sababu walisema gongo itakayotengenezwa ipimwe kwa mkemia,
Bwana waacha.
Nani bwana?
halafu uruhusiwe kufanyaje? Kuinywesha. Sasa ndio nataka sasa nije hapa. Mimi sasa nimelisikia hilo nikafurahi na mimi kutengeneza nini?
Gongo.
Gongo. Sasa je, wakati nataka kuandaa kutengeneza ili nimtafute mkemia, unanisaidia nichukue hatua gani baba ili nianze kutengeneza gongo iliyo halali?
Ndio. Ndio bwana.
Yaani umekasirika.
Bwana maswali yake ni mazuri kabisa.
Sana. Alafu akisema ili aanze kuuza, alianze kuwanywesha.
Anataka muongozo tu wa kihalali kabisa ambao uko legal.
Ndio.
Sasa diwani wa kata ya Gwanumpu wilayani Kakonko hapa mkoani Kigoma ikamlazimu atolee majibu. Yeye akamkatalia mwananchi, lakini akamwelekeza cha kufanya, lakini si gongo.
Ehe.
Wewe kama unataka kutengeneza waini hiyo, uende pale uanzishe kiwanda chako hapa Rusenga, uende pale halmashauri wakupe utaratibu wa kutengeneza kiwanda cha kutengeneza waini, kama una utaalamu wa kutengeneza waini. Lakini serikali yetu hairuhusu gongo, na ukitengeneza tunakukamata.
Sawa.
Sasa mimi nashindwa kuelewa sasa. Maana Mheshimiwa Rais kazungumza hivi, diwani kazungumza hivi.
Na jamaa hajasema kwamba anataka kutengeneza gongo afa aiuze, atengeneze ipeleke kwa mkemia, ipimwe, alafu yeye ndo auze.
Ipimwe kama kiwango kiko juu sana, mkemia atatoa ushauri, bwana punguza kidogo steam hapo.
Kwamba Kwa hiyo anataka kutengeneza ile ambayo haina madhara kwa binadamu.
Kile cha kawaida.
Kama ya mavodka tunakunywa haya. Magongo tu yani.
Gongo tu.
Umeelewa eh?
Ila ndugu zangu, viungo vya siri vya wanaume ambaye hajajulikana vimeokotwa katika kitongoji cha Bondeni, kijiji cha Mpakani, kata ya Sirari, wilayani Tarime mkoani Mara, vikiwa vimefungwa kwenye kopo lakini havijafanyiwa tohara.
Bwana.
La.
Naona bwana eh?
Kono sweta.
Sasa shuhuda tukio hilo ni mama mmoja alikuwa anafanya usafi kwenye shamba lake na kuokota begi na kisha kulitupa eneo lingine ambapo watoto wakiwa wanacheza. Walimwaga chini vitu vilivyomo kwenye begi hilo na kuanza kulikagua. Ndipo viungo hivyo vilikaonekana. Na hapa jahazini tunaye yule mama ambaye aliliona lile begi kwa mara ya kwanza wakati analima na kulitupa pembeni. Anaitwa Mama Rebeka. Pamoja na wananchi wengine ambao ni mashuhuda tukio hilo, wanatuelezea namna tukio hilo lilivyokuwa.
Nilikuwa nafanya usafi kwenye shamba langu, nikakutana na begi na suruali na kidumu cha lita 10. Nikavitoa nikavitupa kuja huku njiani. Kuangalia nikakuta kama ni mambo ya ushirikina, nikatupa nikaacha.
Kwa majina naitwa Joeli, ni mkazi wa kitongoji cha Bondeni. Nikawa nimepandisha naenda mashineni. Sasa nikakutana na huyu ni mama mdogo wangu. Nikakutana naye anafungua fungua hapo, mimi sikufuatilia, nikaacha wanafungua fungua hapa, mimi nikarudi kwenda kazini. Nilivyorudi nikakaa huko kazini, nikarudi tena nyumbani. Nilivyorudi mke wangu akaniambia, "Je, ona mama mdogo wako amekuja ametupa hivi vitu karibu na nyumbani." Nikasemaje? Sasa yeye anatoa uchafu wake hapo nyumbani kwake analeta kwangu, na mimi nikachukua vile vitu nikavitoa pale, nikarudi nikavitupa pale pale nilivyowaacha wanatoa, ndipo niliviacha hapa.
Sasa Wale watoto ambao walifungua begi pamoja na kopo lilokuwa na zile sehemu za siri. Sasa huyu wakati wenzake wanafungua fungua, yeye akalichukua begi ile ikiwa madaftari kwa ajili ya kuweka mzigo wake wa madaftari kuendea shule.
Ni sawa.
Kwa majina yangu naitwa Job Chacha. Nilikuwa natoka huko juu nikakuta hilo bagi liko hapo chini. Nikalichukua nikasema hivi, nimeangukia bagi la kuwekea madaftari kwenda shule.
Enda shule.
Nikalibeba mgongoni, nikakimbia nalo kwenda huko chini. Nilipokimbia nalo nikacheza, jioni ikafika, nikaenda nikaliweka ndani. Nilipoliweka ndani ndio hapa asubuhi nimesikia kelele kelele, nimerudisha hapo.
Hapo anakwambia bag. Bag
Unajua Sirari ni karibu na Kenya. Kwa hiyo shule za msingi na watoto wadogo wanaongea sana Kiingereza.
Kiingereza bag.
Bag.
Mtoto umeongea vizuri sana wewe.
Anakwambia nikalifungua.
Ndio. Kwa ajili ya kwenda shule.
Nikalichi.
Shule.
Anaitwa Job Chacha.
Hatari sana babu.
Bwana mdogo huko vizuri.
Sasa ndugu yetu Nyangoko Po, yeye ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mpakani na diwani wa kata ya Sirari, amezungumza na Jahazi juu ya tukio hilo akiwa eneo la tukio na anatuelezea zaidi. Aisee diwani, imekuwaje?
Kwenye mida ya saa 4 kama na nusu, baada ya kuwa nimefika kwenye tukio kweli nimeshuhudia, nimekuja nimekuta kweli hivyo viungo vipo. Nilipojaribu kufungua fungua mle, kukawa kuna kakopo mle ndani kamefungwa na raba bendi nyingi. Sasa walivyochana ile gundi, baadaye wakaona damu zinaanza kuvuja kutoka kwenye ile kopo. Baada ya kulitupa kwenye mtaro, wakawa wamelitupa karibia na kwa kijana. Baadaye tena yule kijana akachukua lile begi akalirudisha pale lilipokuwa. Kumbe watoto wadogo wanaotembea hapo walivyokuta lile begi njiani, wakamwaga vile vitu vilivyokuwemo, wakachukua lile begi wakakimbia wakaenda nalo. Lakini baadaye ndio watoto wengine wamekuja kucheza kwenye lile kopo, wakati wanachukua lile kopo kuja kufunua lile kopo wanamwaga chini, wakakuta kuna uume wa mwanaume kwenye hilo kopo. Baadaye ndio wakakimbia wakatoka. Nikapigia OCCID wa kituo cha polisi Sirari, amekuja hapo, akaja wakaliona, wamechukua wameondoka nalo.
Yeah.
Sasa ndugu zangu, kuna taarifa zinasema kuwa kuna mtu mmoja ameuawa hivi karibuni eneo la Masara, nchi jirani ya Kenya. Na Sirari na hapo Kenya ni karibu sana. Unajua Sirari ni boda eh?
Ndio.
Na wanasema ameuawa na watu ambao hawakujulikana wakatoweka na viungo vyake vya siri. Unajua hapo Sirari ukivuka upande wa pili unaingia Hispania. Sawa ndugu yangu Captain.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa hofu imetanda mwenyekiti wa eneo hilo, hebu tumsikilize maana ndio taarifa yenyewe hii sasa.
Baada ya kuwa umati wa watu umekusanyika hapa mwingi sana, kuna bwana mmoja anaishi hapa Sirari, alikuwa ameenda kufanya ujenzi huko Migori. Ametupa taarifa kwamba Alhamisi ya wiki iliyopita alikuwa anatoka Migori, akasikia kwamba kuna mtu amekatwa uume na huyo mtu hivyo vitu havionekani. Lakini vile vile alivyotuambia hivyo, kuna mtu tena alikuwa anabeba abiria kwenda Tarime kwenye mchomoko, naye alivyosikia hizo story ndio akasema kwamba huyo mtu ni kweli alikatwa huko maeneo ya Kenya huko Masara ndiko alikokatwa hivyo viungo, lakini huyo mtu inasemekana kwamba alikufa. Kwa hiyo basi kwa wazo hilo tumeshajua moja kwa moja kwamba huyo mtu inaonekana ni raia wa Kenya, lakini vile vile alikuwa hajatahiriwa. Ni matukio mengi yanatokea tukijaribu kuangalia, kwa sababu hapa ni mpakani, unakuta kuna mwingiliano sana wa nchi jirani. Sasa wanakuta watu wengine wanatoka kule wanafanya matukio, wanakuja wanatelekeza vitu huku, baadaye matokeo yake wanatokomea.
Haya. Aisee.
Sasa Sirari pale ukivuka pale kuna miji miwili pale.
Ndio.
Imechangamka sana kibiashara. Kuna Hispania, kuna Migori, unaona bwana eh.
Ndio.
Sasa ni maeneo ambayo kimsingi katika maingiliano ya kijamii ni ya kawaida. Watu wanatoka huku wanakwenda huku. Si ajabu kuna sababu labda inawezekana jamaa alizingua upande huu.
Ndio.
Unaona eh?
Wakamshughulikia.
Hao alizungua upande huu. Unaona bwana.
Tena.
Lakini na mchomoko pia wakati unasikiliza jamaa wakati anatoa story hapo, mchomoko ni zile gari ambazo zinafanya kazi kwenye border line. Kuna vigari vidogo vimejaa sana.
Vinaitwa mchomoko.
Mchomoko hivi.
Huko tunaita daladala. Lakini vile vina muundo wa taxi zile.
Vile ni kama Probox hizi nini, unaona kama taxi fulani.
Wewe unawajua jua sana kule watu.
Nimepita pita sana. Nimepita pita, unajua tena ndugu yangu.
Okay.
Mwenyekiti kaongelea mpaka status ya viungo kwamba.
Basi sasa si unajua hao. Si unajua.